Ili usipitwe na matukio mbalimbali yanayojiri ndani na nje ya Tanzania kwa wakati na kwa uhakika zaidi, usiache kufuatilia chaneli yako ya Mwanga TV. Unachotakiwa kufanya ni kulike, kusubscribe, lakini pia usiache kutupia komenti yako kuhusiana na video ambazo tunazituma hapa. Tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Mwanga TV. Leo tumekuletea taarifa kuhusiana na mwenendo wa ugonjwa wa corona nchini, ambapo taarifa ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ya tarehe 13 Aprili mwaka 2020 inasema wizara inatoa taarifa ya ongezeko la wagonjwa 14 wa corona COVID-19 nchini hadi kufikia 46 kutoka 32 tuliotolea taarifa ya awali tarehe 10 Aprili mwaka 2020. Wagonjwa wapya 14 wote ni Watanzania. Kati ya hawa wagonjwa walioko Dar es Salaam ni 13 na mmoja yuko mkoani Arusha. Wagonjwa wote wanaendelea na matibabu chini ya uangalizi wa wataalamu wa afya. Ufuatiliaji wa watu waliokuwa karibu na wagonjwa unaendelea. Kwa mara nyingine, serikali inarudia tena kuwasisitiza wananchi kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu kama tulivyowapatia taarifa ya elimu mara kwa mara kupitia njia mbalimbali na hususan kuepuka misongamano na mikusanyiko isiyo ya lazima. Mimi ni Teresia Ambrose, endelea kufuatilia Mwanga TV ili usipitwe na taarifa yoyote.